Profesa. Yaani Yanga hakuna siri zaidi ya Profesa. Profesa Nabi, staili ambayo anatufundishia mpira Yanga Afrika ndio inayoleta matokeo. Unaona watu wanatawala eneo la kiungo. Zawadi Mauya unaona pale gift player anavyocheza mpira wake. Kachanganyika leo na Shua Boy ndani pale alikuwa na midfield mwingine Walidabo na Musa. Faridi leo wa moto sana. Hii leo anapiga assist kama hii alimpigia Makambo kwenye mashindano haya haya raundi iliyopita. Farid Mussa wa moto sana. Leo Nabi, mimi sina baya na mwalimu wangu. Mzungu hana baya. Hana baya kabisa. Sio mzungu yule mwingine yule ambaye chupli chupli watu wanakuambia wamemtoa Madrid, sio wamemtoa Madrid, Madrid ya uongo uongo. Hakuna. Mzungu ndo huyu. Anafundisha pira linaonekana la chini. Watu wanatulia, unatuliza boli, unaachia moja, hamna kukimbia nayo. Mpira utulivu kabisa, ni una enjoy, unakunywa juisi, hata kama unakunywa NS, yani unaona kitu kinapita. Ndugu zetu siku hizi hawawezi kuangalia mpira kwa staili hiyo. Lazima wenye double kick, smart jini ndo waone mpira mzuri. Na hapo akishakunywa vitu kama hivyo, yani hapo atakubishia chochote, yani hata umbishie umwambie kitu gani, ye kazi yake atakuwa ni kubisha tu. Lakini kwa sababu nini? Hapo kichwani atakuwa na double kick, atakuwa na smart jini, ndio vitu vitakavyokuwa vinamsaidia. Lakini huku unaona burudani tu, watu wanaangalia mpira, unakula popcorn, karanga, nini, mambo yanaenda. GSM, asante sana GSM. Asante sana GSM. Asante.
Huenda nyinyi mngetangulizwa kama chambo, lakini hatimaye mmeweza kuibuka na ushindi. Watani kesho huko uwanjani katika dimba la Benjamin William Mkapa. Je, mchezo huu wewe kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa unautathmini vipi?
Bwana Simba, ndugu zangu, najua kesho ni fainali. Mimi nawajua Dar City watoto wa mjini. Hawatokei huko si wapi kwa ubingwa wa madongo poronyoko huko kujificha ficha. Wale watoto wamezaliwa Kariakoo, ni watoto wa mjini kabisa yani. Unaposikia Dar City, Dar City kweli kweli. Yani wale hawajai kuona nyumba ya udongo, yani wale nyumba zao magorofa kuanzia 3 kwenda juu. Ndio watoto wa Dar City. Hasa wale mabwana wakubwa wale. Kwanza sehemu waliojichanganya moja ndio hiyo, kukutana na Dar City. Afadhali wangekutana hata na Green Warriors wangeweza kulipa kisasi au na Mashujaa, lakini Dar City mimi naamini kwangu wale kesho hawatoki. Dar City lazima apate matokeo.
Kwa unataka kutuambia amepoteza dhidi ya Mbeya City, amepoteza dhidi ametoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar, ameenda kufungwa tena dhidi ya Kagera Sugar, na kesho huenda Dar City akaendelea kupiga kwenye mshono.
Kesho Dar City anapiga pale pale kwenye mshono, kwenye lile donda kubwa. Yeye ndo anaenda kuongezea donda. Kesho utaweza kuona funza kwenye kile kidonda. Na katika funza hao, kama umeshaanza kusikia habari, kesho kuna kikao cha wazee. Na katika hicho kikao cha wazee, yani wazee wenyewe wamenuna. Na katika kikao cha wazee, taarifa nilizonazo mimi lakini za ndani kabisa, Onyango atakuwepo na bwana Kagere atakuwepo, nao wazee katika wazee ambao wanahusika kwenye huo mkutano. Kile kikao cha wazee. Sasa tutegemee kule kwenye mpira baada ya watu kutoka kwenye kikao cha wazee na wale wazee wakaja kucheza, Dar City watajipigia tu. Mimi najua Dar City ni vijana sana. Yaani unavyoona ni umri wangu, ni wadogo wadogo, digidigi, lakini wanajua mpira, wanajua boli. Simba kesho achomoki ndugu yangu. Watu lazima enda katoneshe kwenye mshono.
Wao.
Tena Simba ana mwenendo mbovu kweli kweli. Yaani mwenendo wao kwamba wana mechi kama 6 hawajui kufunga goli. Banda aliwajuzi mechi ya Simba na Mtibwa, Banda alivyoaliza mechi akasema masweka wa Simba walaini sana. Sasa sijajua yule ambaye anasema kocha wa Madrid alielewaje kile Kiswahili cha haraka haraka cha Banda kusema kwamba Simba masweka ni walaini mno. Akaja mechi iliyofuatia na Kagera Sugar hakuweka striker kwa sababu aliamini masweka ni walaini mno kulingana na maneno ya Banda. Akaanzisha ma midfield. Na mechi ilivyoisha mimi nilimsikia yule striker wa Kagera Sugar Mwatalema alisema Simba timu nzima ni laini. Kwa hiyo kile kikao cha wazee kesho, usishangae kocha kesho akasema kwa sababu hata yule Mwatalema akasema Simba wachezaji timu nzima ni walaini mno. Kesho akashangaa kile kikao cha wazee, wazee ndo wakaingia uwanjani. Kwa sababu mwenyekiti wa kikao cha wazee ndo Onyango na huyo bwana naniliu na kina John Bocco mbele kule kina Kagere, ndo kikao cha wazee. Kesho wazee watatawala uwanja wa Taifa. Vijana lazima watapata matokeo tu. Mimi naamini vijana kesho wanaondoka na matokeo.
Lakini kwa mwenendo huu ambao wanaonesha, tutarajie wana uwezo wa kwenda kuyawakilisha nchi kwa vyema, ama nafasi kama itawezekana, nafasi mpewe nyinyi.
Hapo ndugu yangu hakuna. Sasa hizi kwenye mashindano ya kimataifa ambayo nchi tunategemea labda timu ya wanawake wale wa under 20 ambao tunategemea waende kombe la dunia kwa umri wao. Lakini hatuna mwakilishi mwingine. Mimi naona hakuna mwakilishi mwingine. Mwakilishi useme Simba ndo anaenda kuwakilisha na kina Sakho wale na kina Kanuti, hakuna mwakilishi wa namna hiyo.
Pale timu hakuna tena. Simba pale kwenye kundi akimaliza nafasi ya tatu ashukuru Mungu. Lakini mimi naamini ya kwake ni ya mwisho tu. Kwenye kundi lile pale hawezi kumaliza.
Lakini Chama amerudi sasa.
Chama mimi nakwambia amerudi.